Uchaguzi katika nchi ni swala kubwa, ni swala la Mungu kuweka uongozi tena kwa ajili ya utawala, uwakilishi wa Mungu katika mahala hapo. Kwa mwaka tunaoenda kuanza utakuwa ni mwaka wa uchaguzi, na tunatakiwa kuombea sana kwenye mkesha huu. Tunatakiwa kuombea huo mwaka tunaoenda kuanza ili uchaguzi wetu uishe kwa amani au ufanyike kwa amani. Na sisi kama kanisa ndio wenye jukumu kubwa. Sisi tuna jukumu kubwa. Tusiposimama kwenye nafasi yetu, hakuna mwingine anayeweza kusimama anayetegemewa zaidi ya sisi watu wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kujiandaa na hilo. Na katika mambo ya uchaguzi kuna vitu vingi huwa vinapita. Kuna mambo mengi huwa yanapita. Huwa kuna wajanja wajanja, watu wanaoweza kusema uongo, wanaoweza wakatoa ahadi ambazo hazina ukweli. Na hapa tuliposoma, tumesoma habari za mzee mmoja ambaye alipewa taarifa za uongo na zikamsababishia alie kwa miaka mingi. Kwa hiyo tunapoenda katika mwaka huu wa uchaguzi, tunahitaji kumwomba Mungu kwa ajili ya uchaguzi. Tujihadhari na wanasiasa ambao hawana masilahi, hawatafuti masilahi ya nchi, lakini wanatafuta maslahi yao. Hawa nao tujue wapo, lakini tukimwomba Mungu, Mungu atawaondoa watu hao, na Mungu atatupatia watu sahihi watakaokuwa baraka kwa nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wakati wa muhimu kama kanisa, tunapokuwa kwenye mkesha huu, tutaombea uchaguzi, uchaguzi mkuu, uchaguzi wa rais. Tutaombea Mungu atupatie tena rais kwa kipindi kingine, rais mzuri mwema atakayeongoza nchi yetu kwa masilahi sio yake. Maana kuna watu wanaotafuta maslahi yao, lakini kuna watu ambao kwa kweli si watu wa kuangalia maslahi yao, wataangalia maslahi ya Watanzania. Kuna uchaguzi wa wabunge, kuna uchaguzi wa madiwani. Tumemaliza chaguzi za wenye viti wa mitaa, lakini sasa kuna uchaguzi tena mbele yetu. Tunamwamini Mungu atatusaidia. Amen. Hizo ni salamu zangu kwa kanisa na kwa taifa kwa ajili ya uchaguzi, lakini pia kwa ajili ya taasisi hizi zinazohusika na mambo ya mbegu au pembejeo. Basi tunaomba sana ziwafikie watu ili watu watumie msimu huu vizuri, maana Mungu ametubariki na mwaka una neema. Wanasema ya kwamba siku njema huonekana asubuhi, si ni kweli? Kwa hiyo siku njema huonekana asubuhi. Tunamshukuru Mungu katika hilo. Tunaibariki Baba, tunaibariki Mungu. Hata mwezi wa 10 utakaokuwa wa uchaguzi, tunaubariki Bwana, tunaubariki mwezi huu wa 10 utakaokuwa mwezi wa uchaguzi. Kusiwe na uharibifu wowote, kusiwe na shida yoyote. Tunabariki Bwana, tunabariki Bwana. Iombea nchi yetu, ombea uchaguzi wote, ombea nchi yetu, tuombea uchaguzi. Mungu tusaidie. Taifa letu limekuwa na sifa ya amani, ni kisiwa cha amani. Bwana uendelee kuilinda, uendelee kuwafanya Watanzania kuwa ni wamoja, bila kugawanyika, bila kutengana, bila kuchukiana. Tunaharibu chuki zozote katika jina la Yesu. Bwana pokea shukrani zetu, Bwana pokea maombi yetu, Bwana utusikie tunapoliita jina lako Mungu.
Jina langu mimi ni Lucas Manyangu Lugwira, ni kiongozi hapa kanisani, kanisa la International Evangelical Assemblies of God, kambi ya Ibrania Shinyanga. Leo hii usiku tumekuwa na ibada nzuri sana, ibada ya kuvuka mwaka. Tumekuwa na neno zuri sana, lakini neno kubwa ni kuyafuta yote ambayo yametuumiza kwa mwaka 2024 na kuingia tukiwa kabisa na raha na furaha kwa mwaka huu 2025. Tunamshukuru sana baba yetu Askofu Mkuu David Elias Mabushi kwa somo lake. Pamoja na hayo yote, amezungumzia habari ya mwaka huu kwamba utakuwa ni wa uchaguzi. Ameomba sana uchaguzi uwe wa amani, na amesisitiza sana kwamba kwa habari ya wanasiasa ambao watatumia njia za hila, wa uongo uongo, kuwadanganya na kuwarubuni wananchi, amesema hilo sio jambo jema. Tuangalie watu wenye masilahi na wanaogombea wana masilahi na nchi yao, Wawe na uchungu na nchi yao kwa ajili ya maendeleo na mustakabali mzima wa wananchi wa Tanzania.
Kwa jina naitwa Verediana Daniel. Tunamshukuru Mungu kwa kuanza mwaka vizuri kabisa kwa furaha kama mlivyoona kanisa letu, na mimi siko mbali na askofu wetu jinsi alivyoongea ya kuhusu amani ya nchi yetu. Kama tulivyomaliza mwaka 2024 tumemaliza kwa amani. Niombe tu pamoja nikiungana na askofu kwamba tuendelee kuitunza amani ya nchi yetu. Tuepukane na mambo ya uchochezi yanayovuruga amani ya taifa letu, tukasababisha mavurugiko mengi, na watakaoteseka sana ni wanawake na watoto na wazee. Tuwahurumie hawa watu, tuitafute amani ili tuwe na amani na Mungu atubariki zaidi. Maana Mungu anabariki mahali penye amani, hakuna baraka penye machafuko. Kwa wanasiasa ambao wanavuruga amani tulionayo, ni watake tu kwamba wasiweke maneno ya uchochezi sana mpaka ikasababisha amani ya nchi yetu ikatoweka. Maneno ya uchochezi hayapendezi, lakini pia tunapoelekea uchaguzi, wagombea, wanasiasa wasijaribu kabisa kuyatamka mambo ambayo hayataleta faida kwetu. Waseme sera zitakazotupa faida kweli, wasiseme tu uongo kwa kutaka maslahi yao wenyewe na kutaka kushiba wao peke yao, lakini wao watazame Watanzania kuanzia aliye chini sana, aliye mdogo sana mpaka aliye mkubwa. Wasitazame tu kwa ajili yao peke yao na manufaa yao wenyewe.
Kwa majina naitwa Ibrahim Jacob. Mimi pia ni mshiriki wa mahali hapa. Kwenye hili swala ambalo tunaelekea kwenye uchaguzi katika mwaka huu 2025, kwa sisi vijana tunashauriwa kuwa tuwe watulivu na pia tuache, maana ukiangalia kwa mataifa mengi wanakuwaga na vurugu ambazo zinaanzishwa na vijana ambao wanashinikizwa. Sasa kwa sisi vijana katika taifa letu tunaomba Mungu ataweze kutusaidia, tuache kuwa na ile roho ya kuwa na vurugu, ya kuanzisha vurugu katika nchi yetu,
Tusirubuniwe na wanasiasa wasiotakia amani nchi yetu.
ili tusiweze kurubuniwe na wanasiasa ambao wanatakia amani katika nchi yetu.
Tusirubuniwe.
Kiangazi ili fanya hivi. Fanya hivi. Nataka baada ya dakika chache. Sema 2024 tunaagana na wewe, tunaondoka 2024, tunaenda kuanza majira mapya. Mateso niliyokuwa nayo naachana nayo leo, huzuni nilizokuwa nazo naachana nazo leo.